Asante sana. Tukae tuharakishe dakika ndogo sana ni wasalimu. Inua mikono yako mtu mwenye kuwa hapa na achapie Mungu makofi. Asante sana. Kwa majina, kwa yule ni mgeni mara ya kwanza kuniona mahali hapa, naitwa Mathayo Bigera Ndamahizi. Ndamahizi. Hakuna mashaka, hakuna maproblemi, hakuna matatizo, no problems. Okay, nina mke mmoja na watoto 7. Mungu amenibariki. Ninaleta moyo wa shukrani kabisa wa dhati kwa kiongozi na coordination na Wakristo wote na wasupport walio support hii mkutano. Mungu awabariki kwa kazi mmefanya. Nina maneno ambayo ni madogo sana, lakini ni maneno makubwa ambayo yamekuja kubariki. Nitahubiri dakika 8. Dakika ngapi? Na kwa zile dakika 8 topic ipo. Topic njoo hii. Inasema nini? Okay, usiniulize lingine. Tatu ambazo zinakupea uwe pamoja na nani? Na Yesu. Nguzo ngapi? Mtu mwenye kuwa na Biblia harakishe. Luka Mtakatifu sura ya 19 na mlango wake wa 5, alafu nitaje nguzo tatu kwa dakika 8, nirudishe microphone. Karibu kwa yule ambaye ameona kama yuko tayari kwa kusoma. Soma Luka Mtakatifu 19 na mlango wa 5 peke yake.
Tunaleta usomi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana kwa kuwa leo umenipasa kushinda nyumbani mwako.
Sukuma alitazama juu. Zakayo, manuka mlima, kwa maana zende. Ndio, inua mikono yako. Siku hiyo waaminifu watakapopumzishwa, wagonjwa wote. Unionee sasa hawa kitarisi, sijui wake jinsi waliitwa namna gani. Sawa? Inua mikono nimalize. Nguzo ya kwanza, salimia mwenzako. Umwambie hivi, ni hekima yako. Dunia inatembea na watu wenye hekima. Yesu anatembea na watu wenye hekima. Alisema yeye mwenyewe. Sikia. Kwa hekima yake aliwatoa jasho. Ukitaka utembee pamoja na nani? Na Yesu. Hekima, mna maneno mawili nitasema. Mtu wa hekima ana maono. Mtu wa hekima anafunuliwa. Kama hauna maono, haufunuliwe. Hekima yako ni kama itazaa mapooza. Nguzo ya pili, inua mikono yako. Mtu mmoja sema, hey! Nguzo ya pili ni kujijua na kujua wakati wako. Kujijua na kujua wakati wako. Hakuna mtu yeyote duniani atakaye kujuia jambo. Ukirata kujijua, ina maana kesho yako haitafanyikiwa kwa sababu vimekufia wapi? Kwako. Ambia mwenzako dawa ni wewe. Inua mikono yako. Sema haleluya.
Haleluya.
Nguzo ya tatu, tafuta njia yako mwenyewe. Zakayo akajijua, mimi wa Zakayo mtu mfupi sana tena wa kimo. Sasa kwa hivi niko mfupi, hekima yangu nitafute njia tua nipande kwenye nini? Kwenye mkuyu. Sasa tafuta njia yako, tumikisha hekima na maono, pokea neno.